Kwanza nianze kuipongeza sana kamati ya siasa ya wilaya ya Kigamboni. Wamefanya kazi moja kubwa sana na kazi moja nzuri sana ya kuendesha uchaguzi mzuri ambao ulikuwa ni wa wazi na wa haki na uliokuwa huru. Tulikuwa wagombea 78. Wananchi wa Kigamboni wameendelea kuwa na imani na mimi na kunipigia kura katika kura hizi za maoni na kuweza kuongoza kura hizi za maoni. Niwapongeze wagombea wenzangu wote 78 ambao tumeshiriki katika mchakato huu. Tumeweza kufanya uchaguzi mzuri. Tumeweza kuona kwamba Kigamboni ina hazina kubwa sana ya wagombea na vijana ambao wanaweza kuwa ni viongozi wazuri na huko baadaye. Na mimi nimetoa rai kwao kwamba wasipotee baada ya uchaguzi huu, bali tuendelee kushirikiana kukijenga Chama cha Mapinduzi, kwa sababu endapo wote 78 watashiriki katika ujenzi wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni itakuwa ni imara zaidi. Haya ni mchakato, na mimi nataka niliseme ili huu ni mchakato mojawapo katika uchujaji na uteuzi. Hapa hakuna mshindi, na ndio maana sikuwapewa na fursa ya kuongea. Wana Kigamboni wametoa maoni yao. Kuna vikao vya uchujaji vitafanyika katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya taifa, ambapo mgombea wa Chama cha Mapinduzi atateuliwa. Wanaweza wakazingatia matokeo haya na wanaweza wasizingatie matokeo haya, lakini hii ni moja ya hatua, na sisi tunajipongeza sana kama wana Kigamboni, tumeweza kuendesha uchaguzi wetu kwa huru, kwa haki na tumeweza kumaliza ndani ya wakati. Nimehudumia jimbo hili kwa takriban miaka sasa hivi 10, na kwa kweli hakuna mtaa ndani ya Kigamboni ambao sijafika. Tumefanya mikutano zaidi ya 100 na tuna mambo makubwa ya kujivunia. Kwanza, tumeweza kuanzisha wilaya mpya katika wilaya yetu hii ya Kigamboni. Tumeweza kujenga makao kuu ya wilaya. Tumeweza vile vile kuboresha elimu yetu kuwa katika 10 bora kitaifa. Tumeweza ndani ya miaka 5 kuanzisha shule ya A-level. Katika sekta ya afya tunajivunia, tuna hospitali 2 katika ngazi ya wilaya, tuna ambulance 6. Kuna mambo makubwa ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni wameendelea kuwa na imani na mimi, na mimi nasema imani huzaa imani, na mimi nitawatumikia kwa nguvu zangu zote na weledi wangu wote.